Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, ndio Mungu ndio kila kitu. Napenda kumshukuru mpaka leo tunaonana na ndio ndicho habari. Kwa hiyo Mungu ndio anapenda tuonane. Napenda kumshukuru kocha wangu Edward Manueli, napenda kumshukuru kocha wangu Sabuli. Tunaendelea vizuri mpaka sasa hivi tulipo tunaendelea kwenye mechi. Napenda kushukuru vile vile tasnia yote wa Manzese, wadau wangu wa Manzese, wazazi wangu wa Manzese, familia yote ya Manzese. Napenda kuwashukuru na tumejiandaa na tumejipanga kuelekea mwezi wa 9, na kwa sababu promoter vile namshukuru vile vile kwa sababu mpaka ameliona hili, kwa hiyo ameona umuhimu wa Pialali kuliweka ile fight. Kwa hiyo mimi ninachosema tu Watanzania, tunaelekea mwezi wa 9 kwenye fight. Safari hii tumejipanga kwa kutosha, ni muda mwingi wa kujiandaa kwa sababu haina sababu ya ukipigwa useme nimepigwa kwa sababu sijajiandaa. Kwa hiyo muda mwingi utafanya mazoezi unavyotaka. Kwa hiyo nafikiri ipo vizuri mwezi wa 9, na ni mbali lakini sio mbali sana, kwa sababu hapo nafikiri kuna muda kidogo, lakini sio mwingi sana, miezi kadhaa. Kwa hiyo nasema tu tumuombe Allah atufikishe salama, tuwe na afya njema. Mfaume awe na afya njema, Pialali awe na afya njema, tufike tarehe. Na mashabiki wangu, naomba Mwenyezi Mungu na Watanzania, kama mtu ana afya yake kidogo ina mgogoro, basi naomba Mungu aiweke sawa, alione pambano letu mimi na Mfaume mwezi wa 9, tuone ubishi katika
Ni kweli katika makubaliano ambayo mmesaini kwenye mkataba, hata mtu akipasuka kwa namna yoyote ile lazima pambano lifanyike?
safari hii. Kwa tekniki zao za kondoo za kupiga kichwa, yaani akipiga kichwa atadunda, kwa sababu tayari kichwa changu je nishafunga antena za kutosha. Kwa hiyo nafikiri kichwa chake kitadunda. Kwa hiyo kienda mwanzo mpaka mwisho, hamna atapasuka kwa sababu ya kichwa. Mpaka usipigwe ngumi mpaka mtu kieleweke.
Mpinzani wako amezungumza hili, ndio maana tumeuliza, na wewe mkataba mmesaini pale, kila mtu ameona. Ni kweli hata mtu akipata cutting ataendelea?
Ni kweli, ila asipige kichwa, apige ngumi. Akipiga body punch sawa, asipige kichwa. Tucheze ngumi watu waone Tanzania, kwa sababu Watanzania wana kiu kuona hii pambano mwisho wake na utaishaje. Kwa hiyo Mfaume acheze ngumi, tucheze ngumi, Watanzania waone kiu ya ipambano, aspaniki wala asiwe na haribu. Mara wana mbinu nyingi za kuharibu mechi, wana mbinu mpaka za mtaani, mpaka wakati wengine wanafikiria vitu vingi kuhusu mimi kwa kunihofia, na Mfaume muoga na nijua mimi ni nani, muona yeye bado hajiamini na mpaka anapiga kichwa. Kwa hiyo anachosema Mfaume, tuwaoneshe Watanzania kama sisi watu wa aina gani, tuoneshe Watanzania tuna mashabiki wengi, tuwaoneshe makocha wetu. Mimi nina kocha bora Edward Manueli na yeye ana kocha bora Majaa. Tuwaoneshe vitu tunapewa na makocha yetu, je, vinastahili kuona Tanzania kama mabondia bora? Lakini asifanye vurugu, tunaonekana sio bondia bora Mfaume.
Idi, kutokana na uzito wa pambano hili, maeneo mnayofanyia mazoezi wewe na anafanyia mazoezi Mfaume yanajulikana. Wewe una mpango wa kubadilisha eneo kwa ajili ya kuficha mbinu zako?
Mpango upo tayari na hata masuala ya kufanya mazoezi na ipo tayari, watafikiria wao tofauti na kufikiria sisi. Kwa hiyo tushajiandaa kwa kutoma, tunaweka mwezi wa sita, tushajipanga kwa kila idara, yani kwa kila sekta tumejipanga kwa kutosha. Sehemu za mazoezi tumejipanga, sehemu za afya tumejipanga, sehemu za kula tumejipanga, na sehemu hata za maji pia tumejipanga kila na sehemu wanapofikiria wao upande wa pili watachemka tu safari hii.
Mwalimu, tumalize. Tumesikia mama yake Mfaume ametaka kwamba kuona mwanae raundi ya tatu anamkalisha bondia wako. Kwa namna ambavyo wewe umemwandaa bondia wako, ili pambano unalionaje?
Yeye ametamba kwa imani zake yeye anazijua yeye, lakini sio kwenye ring.
Mama kocha kidogo.
Umesikia? Ametamba kwamba mwanae atashinda raundi ya tatu, yeye ameangalia upande wa pili. Lakini sisi tunazungumzia mazoezini. Mimi nazungumzia mazoezini kwa sababu mimi ni mtu wa technician. Kwa hiyo yeye amezungumzia kwa mambo yake anayojua yeye. Na ndio maana kutaua kwenye mechi huwa anahangaika hangaika sana. Sisi tunajiandaa kwa sababu sisi tunajiandaa kimazoezi kwa ajili ya kumpiga Mfaume, kwa sababu kwanza ana mfumo, ni bondia ambaye yeye anakuja kuja tu. Kwa hiyo yani muda wake umefika. Na najua sasa hivi atakuwa muoga kupiga kichwa. Na sisi kwa sababu tunaishikia askari, ni kawaida yetu ni kumtambua adui kabla hajakuzuru. Sasa huyu alibahatika kutuzuru kwa unfair. Sasa hivi tumeshamtambua, ataijua.
Technically umemwandaaje bondia wako ukiangalia madhaifu ya mpinzani wenu katika pambano lililopita?
Bondi madhaifu ya mpinzani wetu ni kwamba tulishamchukua, nadhani ile script inaonekana. Kila idara tulimkamata, ila baada ya kujua kabisa kwamba hapa raundi zitasogea, bora niharibu mapema, vinginevyo nitazalilishwa. Ndio maana kama kupiga headbutt ile. Lakini sisi tulishukuru kwa sababu daktari, sisi tungeendelea, daktari alikataa akasema kutokana na cutting imeingia ndani haitoweza kuruhusiwa,
Safari hii kuna cut master.
lakini siwe kichwa.
Sawa.
Ya.
Nyie vipi? Vipi hiyo vipi?
Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.